14 anayepaswa kubandikwa mzigo wa kuni mtoto wa miaka mingapi? Lakini wao baada ya kuandika Ismaili wakaandika Ishaka. Sasa kama ni Ishaka anabandikwa mzigo wa kuni, ana miaka 2 mtoto. Sio anakuwa mchawi wewe. Mtoto mdogo anabandika kuni miaka 2. Endelea Shabani, maliza nipishe maswali. Maliza. Ikawaje?
Inaendelea ikisema, na Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Ndio. Akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Isaka
Isaka akasema kumwambia baba yake,
akasema na Ibrahimu baba yake, akinena, babangu, babangu.
Baba yangu, naam, mimi hapa mwanangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo,
Baba, hapa kuna moto tena hata kisu pia kiko.
lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Mtoto anamuuliza baba, huyo kondoo wa kuteketezwa yuko wapi ili achinjwe?
Ibrahimu akasema,
Angalia maneno haya, Ibrahimu akasema,
Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
jamani, huu ni mtihani kweli labda ni majaribu haya. Hakuna majaribu hapo. Alikuwa shajua kama kondoo ataleta. Sasa alikuwa anaenda tu, lakini najua namchukua mwanangu hapa ili akachinjwe, lakini Mungu ataniletea kondoo. Majaribu ni yale ambayo unajaribiwa kitu ambacho huna ama kitu ambacho unacho unaambiwa ukitoe na huna chingine. Kwa mfano, wewe unayo gari nzuri, umeipata kwa shida na uliiomba hiyo gari kwa tabu mno na ulikuwa unatamani sana, kisha unaambiwa hiyo gari uende ukaitie baharini. Utasikiaje? Si ni majaribu hayo? Gari umehangaikia kwa tabu, ukatafuta kwa tabu, ukaipata kwa shida, na huna gari nyingine na huna tumaini nyingine, lakini ukaambiwa kaitie baharini. Haya ndio majaribu. Lakini kama una magari mawili, ukiambiwa moja kaitie baharini, una hofu, unajua nitabaki na moja. Sasa kwa mtoto Isihaka na Ismaili, kama wameandika Isihaka ndio atolewe sadaka, hiyo si majaribu. Ibrahimu atakuwa na imani, nitabaki na mtoto wangu mkubwa Ismaili. Lakini kama una kamwanao kamoja, ako kamwanao kamoja ndio ukachinje, huo ndio mtihani mzito. Je, namaliza na Qur'ani. Qur'ani 37:100 sasa. Qur'ani imesemaje? 37:100, nikaribishe maswali. 37:100 Qur'ani.
Inasema, Bismillahirrahmanirrahim. E Mola wangu, nipe mtoto wa miongoni mwa watenda mema.
Mola wangu. Ndio.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole. Basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail.
Nani? Endelea.
Basi alipofikia makamo ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Sikiliza Qur'ani. Qur'ani inatufundisha kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu mtoto alipofikia makamo ya umri wa kwenda na kurudi na baba yake, yani kidogo anajiweza kwenda shamba na karudi nyumbani. Huyo mtoto alipofikia wa umri wa kwenda na kurudi, sio mtoto wa miaka 2, hawezi kwenda na kurudi. Mtoto wa miaka 2 kumtoa Barisheba mpaka hapa hawezi kutembea, ni mtihani.
yaani huyu mtoto ina maana amebale,
Huyo mtoto anasema ndani ya Qur'ani tayari ashabalehe huyo, anafika umri wa kwenda na kurudi, ambaye nani? Ni Ismail. Endelea.
alimwambia, e mwanangu,
Akamwambia Ibrahimu, anamwambia mwanawe. Angalia, haya ndio majaribu sasa, sio kule kwenye Biblia. Mtoto anauliza swali, baba anamwambia Mungu anatuletea kondoo, usijali. Tena Ibrahimu alikuwa anajua.